Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi cha siku ya leo. Hii ni WikiElimu. Tunaendelea kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu afya. Na siku ya leo ningependa tujifunze kuhusu surua. Utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko. Nitakuwa ninaangalia sababu zake, dalili zake, lakini pia nini cha kufanya unapopata ugonjwa wa surua. Kwa hiyo karibu nami mpaka mwisho wa kipindi cha leo. Sasa surua ambayo kitaalamu inaitwa measles ni ugonjwa unaoweza kuambukizwa kwa urahisi sana, na ulikuwa ugonjwa unaowapata watoto wengi sana kabla ya enzi ya chanjo kuanza. Inaweza kuchukua mpaka siku 10 kabla ya dalili kuonekana baada ya kuambukizwa. Sasa mwanzoni mtoto anapatwa na kikohozi, anaanza kuchurizika makamasi, macho yanakuwa mekundu na baadaye anaanza kupata homa. Baada ya siku 2 mpaka 4, madoadoa mekundu au kahawia yanaanza kujitokeza usoni na baadaye kusambaa miguuni na mwili mzima kabisa. Kunaweza kuwepo madoa meupe kwenye sehemu ya ndani ya mashavu. Watoto wengi hupona vizuri tu bila shida yoyote. Sasa lakini surua inaweza kusababisha maambukizi sikioni na matatizo mengine kama vile homa ya mapafu na kwa mara chache kuvimba kwa ubongo. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine kupanga kumwona daktari. Sasa ni vizuri kupanga kumpeleka mtoto akaona daktari ili atambue ugonjwa huu na kuanzisha matibabu yanayostahili. Ukiona dalili hizi ni vizuri umpeleke kwa daktari. Surua ni ugonjwa unaoleta karaha sana, na wakati mwingine mtoto anaweza kuonekana mgonjwa sana. Unaweza kujaribu njia zifuatazo ili kupunguza karaha kwa mtoto wako. Kama mtoto ana homa, mpatie dawa za kupunguza maumivu ili kupunguza homa. Dawa kama vile acetaminophen au ibuprofen zinasaidia. Muulize mfamasia ili akupendekezee dawa inayofaa kwa mtoto wako. Jambo jingine, mvishe mtoto wako nguo nyepesi na weka feni inayozunguka chumbani kwake. Mpatie mwanao maji ya kutosha wakati wote wa siku ili kurejesha maji yanayopotea kwenye jasho. Japo sio lazima mtoto abakie kitandani, ni muhimu akabakia kitandani mpaka homa itakapoanza kushuka ili asiambukize wengine. Vinywaji vya moto vinasaidia pia kupunguza kikohozi. Punguza mwanga wa chumba kama mwanga unamuumiza macho. Hewa ya moto yenye unyevunyevu husaidia kuzibua pua na njia ya mfumo wa hewa. Kwa hiyo unaweza kuongeza mvuke chumbani kwa kuweka bakuli lenye maji karibu na radieta kwa wale watu wanaotumia radieta, au unaweza kumuogesha maji ya vuguvugu. Itasaidia. Mtoto atakuwa na uwezo wa kuambukiza wengine kwa muda wa siku 5 baada ya upele kuanza kuonekana. Kwa hiyo ni vizuri katika hizi siku 5 asikutane na wengine. Baada ya hapo anaweza kuanza kwenda shule kama anajisikia vizuri na kama hakuna matatizo mengine yoyote yaliyojitokeza. Lakini katika hizo siku 5 ni vizuri akabaki ndani asicheze na wengine, maana anaweza kuambukiza. Chanjo ya kuzuia surua hutolewa katika chanjo inayoitwa MMR. Chanjo hii hukinga magonjwa matatu: surua ambazo ni measles, mumps na ugonjwa wa rubella. Hakikisha kuwa mwanao amepata chanjo ya surua. Akipata chanjo ya surua itamkinga asipate ugonjwa huu. Sasa ni vizuri kupanga kumwona daktari haraka sana kama mgonjwa ana kikohozi kikali sana au kama ana matatizo ya kupumua. Mgonjwa wako unadhani ana surua na maumivu ya sikio au maumivu kwenye jicho, ni vizuri akamwona daktari. Kama mgonjwa anatapika sana, lakini pia kama ana maumivu ya kichwa makali sana au anaanza kusinzia sinzia ovyo au kama anapata degedege na ana ugonjwa huu wa surua, ni vizuri akamwona daktari ili akamsaidia. Asante sana kwa kujiunga nami katika kipindi cha siku ya leo. Nadhani umejifunza nami kuhusu ugonjwa huu wa surua. Kama unapenda kujifunza zaidi kuhusu magonjwa mbalimbali, hali mbalimbali za kiafya, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com ili uendelee kujifunza vizuri nasi. Lakini hata hivyo, kuna mitandao yetu ya kijamii mingi unaweza ukaitembelea ili uendelee kuwa nasi. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu.